Naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Bwana ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nisikie, nisikie. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo, hivi leo nakuita, nisikie. Bwana ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema, asante kwa kibali tena ambacho Mungu umetupa ndani yetu. Hakika ni kwa neema tu kukusanyika mahali hapa tena, Roho Mtakatifu, tunaona ni neema tu, ni neema tu Jehova. Tunasema asante. Tunapoenda kusikiliza neno lako, tunaomba uwepo wako uwe juu yetu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Tunasema asante Mungu Roho Mtakatifu, tuko mahali hapa ni uweponi mwako. Tunaamini kabisa wewe uko mahali hapa, malaika wako wako mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Tunasema asante, maana hatutatoka namna tumeingia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya wanawake, tutaenda kujifunza neno kwa ufupi, then tutaenda kuendelea na ratiba zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na somo letu la leo tutabezi sana kwa wanawake na pia hata wanaume pia litawahusu. Ni mwanamke na utumishi. Tunaenda kujifunza somo letu ambalo linasema mwanamke na utumishi na pia kanisa kwa utumishi, wote kwa ujumla. Katika Biblia wapo wanawake mbalimbali ambao walimtumikia Mungu na Mungu akaonekana katikati ya maisha yao. Katika utumishi wanawake ndio tunatakiwa tuwe kipaumbele. Lakini neno letu kuu linatoka katika Ufunuo 12 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya. Tutaenda kushinda siku ya leo kama wanawake kwa neno la Mungu na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tunapita katika mazingira gani, haijalishi tumepita katika huzuni kiasi gani, lakini tunaenda kushinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Tukienda kusoma katika Wafalme wa Kwanza 17, ulishasomwa, tutaongea tu kwa haraka haraka. Mstari wa 17, 10 hadi 16, tutaenda kuangalia mwanamke wa kwanza ambaye ni mwanamke wa Sarepta. Mstari wa 10 unasema, basi akaondoka Eliya huyo, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Eliya alikuwa anamuomba yule mwanamke mjane maji kidogo chomboni ili apate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba Kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, yule mwanamke akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Ilikuwa ni kipindi ambacho katika huo mji ambapo kulikuwa kuna njaa kubwa sana, na Eliya aliambiwa na Mungu ya kwamba aende katika eneo ile atakutana na mwanamke mjane ambaye huyo mwanamke mjane atamlisha Eliya. Na alipofika kwa huyo mwanamke mjane, Eliya aliamuru ampe maji na pia alimwamuru chakula kidogo, lakini yule mwanamke mjane alijitetea, aliyesema kwamba mimi sina kitu chochote, mimi sina kitu chochote, bali nina konzi ya unga katika pipa. Alikuwa na kitu kidogo, alikuwa anajitetea. Lakini Eliya pamoja na kujitetea kwa huyo mwanamke akamwambia, naomba unipe hivyo hivyo. Kwa sababu Eliya alikuwa ametumwa na Mungu, yule mwanamke mjane aliliangalia lile neno la Mungu linalotoka katika kinywa cha Eliya, akatengeneza kile kile kidogo. Haijalishi ya kwamba wanawake tunajidharau kwa kiasi gani, kwa vidogo ambavyo tulivyo navyo tusisite katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Yule mwanamke mjane pamoja na kidogo alichokuwa nacho, lakini alikubali kumtumikia Mungu. Nasi tukubali kumtumikia Mungu pamoja na vile vidogo ambavyo tuko navyo. Yule mwanamke mjane akafanya kama vile ambavyo Eliya amemwamrisha, akaenda kutengeneza konzi ya unga. Ukisoma mstari wa 13 anasema, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wako wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka. Neno la Bwana hilo katika kinywa cha Eliya. Anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, neno la Mungu, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata ile siku Bwana atapoleta mvua juu ya nchi. Eliya akamwambia yule mwanamke mjane hayo maneno ya kwamba amini tu, pamoja na kwamba huna kitu, amini ukisha kitoa ya kwamba wewe hautapungukiwa kitu chochote. Basi mstari wa 15, basi Eliya akaenda akafanya kama alivyosema, akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Umeona, yule mwanamke mjane alivyokubali tu kusikiliza neno la Mungu kutoka katika kinywa cha Eliya, anasema ya kwamba alikula siku nyingi sana, akupungukiwa kitu chochote, wala hata ile njaa ambayo alikuwa anaihofia yule mwanamke haikuweza kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuko mahali hapa, Mungu ameweka utumishi juu yetu. Jua kabisa kanisa linatutegemea, familia zinatutegemea. Pamoja na yote hayo, tunatakiwa tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote ambacho unakifanya. Tumesoma pia katika Mithali ya 31 tumeona ya kwamba mwanamke sio mwanamke anayekaa tu, yule mwanamke wa kujishughulisha. Haleluya. Kwa kuwa tunajishughulisha pamoja na kichache ambacho tunacho, tukumbuke katika kumtolea Mungu. Tusiseme ya kwamba sisi hizi tunacho kidogo, hapana. Mungu ataenda kutujaza zaidi. Yule mwanamke mjane akuangalia kile kidogo ambacho anacho, yeye aliliangalia neno la Bwana. Na wewe asubuhi ya leo nenda kaliangalia neno la Bwana sawa na Eliya alivyomwambia ya kwamba kama Bwana Mungu wako wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka. Na wewe ukienda kumtolea Bwana kwa vidogo ambavyo unavyo, kumbuka ya kwamba hautapungukiwa chochote. Mungu wa Israeli hatakuacha. Kubali kumtumikia Mungu, utaona baraka katika maisha yako. Tunaona kabisa ukiendelea kusoma mpaka mstari ule wa 24, kuna mahali yule mtumishi wa Bwana, yule mwanamke mjane alifiwa na mtoto wake. Alipofiwa na mtoto wake, alimfuata mtumishi wa Mungu Eliya. Lakini kwa sababu yule mtumishi wa Bwana, yule mwanamke mjane alikubali kumtumikia Mungu katika uchache alikuwa nao, yule mtoto wake alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumtumikia Mungu katika uchache ulionao. Usiangalie una nini, hicho hicho ulicho nacho, utumishi huo huo mdogo ambao ulioweka ndani yako usiudharau. Mwingine anasema kuimba tu, usidharau huko unakoimba. Kuombea tu kanisa hiki, inawezekana Mungu anaweza akaliona. Hicho hicho ulicho nacho, kumbuka Mungu anakuona, na ipo siku Mungu atafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa kuna kitu umekikatia tamaa katika utumishi wako huo huo, Mungu anaenda kukifufua hicho kitu kwa damu ya Yesu. Na hiyo siku ni siku ya leo ambayo Mungu Anaenda kukukumbuka. Yule mwanamke mjane, ukiendelea kusoma, Mungu alimkumbuka. Ule utumishi aliofanya, Mungu alimkumbuka, hakuruhusu mtoto wake aweze kufa, aliweza kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Jua kabisa katika utumishi wako huo huo kuna vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako. Amini kabisa Mungu anaenda kuvifufua kwa damu ya Yesu. Inawezekana ni afya imekufa katika maisha yako, katika utumishi wako huo huo, amini kabisa Mungu anaenda kufufua afya yako kwa damu ya Yesu. Mungu anasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyetenda kwa yule mwanamke mjane ni Mungu ambaye anaweza akatenda na kwetu ikiwa tutamtumikia huyu Mungu wetu wa Israeli katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake, usikate tamaa katika kumtumikia Bwana. Kanisa ni wanawake. Kanisa lolote bila wanawake haliwezi kuendelea. Ndio maana mwanamke ukiingia tu kanisani kuna vitu na sense kwamba viko vizuri. Ukiangalia madhabahu unaona kabisa hapa hapajakaa vizuri. Vivyo vivyo hata nyumbani, wanawake tukiingia tu tuna sense kabisa kwamba hapa panatakiwa pawe hivi. Watoto wangu yaani wanaume hawanaga huo muda kwa kifupi. Kama wapo ni wachache. Na mwanamke ukishakuwa tu ndani ya familia wanakuangalia wewe. Hata hili kanisa unaoliona wanaume ujue kabisa wanatutegemea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ipendeze, wanatuangalia sisi. Kanisa likao katika mkao gani, wanatuangalia sisi. Na katika utendaji kazi huo huo usiudharau. Kuna mwingine inawezekana wewe kazi yako ni kudeki tu kanisa, usidharau. Mungu anakuona aliye juu mbinguni. Haleluya. Huko huko kudeki kanisa, huko huko katika kusafisha madhabahu, Mungu anakuona. Na Mungu ataenda kufanya kitu katika maisha yako kwa damu ya Yesu. Na siku ya leo sikiliza neno la Bwana. Inawezekana ulikuwa hujui kitu ya kwamba kuna kitu unachokitenda katika maisha yako Mungu anakithamini, lakini jua kabisa utumishi wowote ambao unautenda ndani ya kanisa, unautenda katika familia yako, Mungu anauthamini. Na leo Mungu aliyemkumbuka yule mwanamke mjane alipopita katika shida, Mungu wa Israeli akakukumbuke. Haleluya. Akafufue vitu vingi katika maisha yako, akafufue afya yako, akafufue biashara yako, akafufue ndoa yako. Mungu akaweke amani katika maisha yako. Haleluya. Tutaenda kuangalia mwanamke Mshunami, mwanamke wa Shunemu. Natoka katika Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8. Anasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye alimshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Haleluya. Tuliona huyo mwanamke anasema aliyekuwa na cheo alikuwa anaona kila siku kuna mtumishi wa Bwana anapita, anaenda, ameshika Biblia, ameshika vitabu. Akasema huyu mwanamke, huyu mtumishi wa Bwana, mbona anapita kila siku? Haitakuwa vyema kama nitamwambia kila utakapokuwa unapita na kuomba utapita katika nyumba yangu ili upate kula. Akamshurutisha huyo mtumishi wa Mungu naye akakubali. Ukisoma mstari wa 9 anasema, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Haleluya. Yule mwanamke yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumwambia mume wake. Akaenda akaongea na mume wake, akamwambia, mume wangu, kila siku kuna mtumishi wako anayepita mahali hapa, na sisi kuna chumba tu ambacho kiko wazi mahali hapa. Kwa nini tusimkaribishe huyu mtumishi wa Mungu akawa analala mahali hapa mpaka pale ambapo utumishi wake utapoisha, then tutamwacha. Lakini kwa kweli mwanamke alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, mume wake alimsikiliza, wakamruhusu yule mtumishi wa Mungu akalala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu mliopo mahali hapa, wanawake, tukatende yaliyo mema kwa watu wengine, tukakaribishe baraka juu ya maisha yetu. Haleluya. Hata kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Amna mtu mwingine anaweza akawaangalia watumishi wa Mungu kama sisi wanawake hatujaanzisha. Nina ushuhuda mmoja ambao tuliona baraka juu ya familia yetu kutokana na mtumishi mmoja wa Mungu ambao tuliweza kumsitiri na sisi. Kuna siku moja nilikuwa dukani nikakutana na huyo mtumishi, nilikuwa simfahamu, ila nikamsalimia, nikamuona na kola. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe, tukasalimiana pale. Akaniambia anasali kanisa la Moravian.
Ni mtumishi kutoka Mbeya kama sikosei Tukuyu hivi. Unaona, akanitambulisha, nikamwambia mia na babangu pia anasali pale kanisa la Moravian Mbeya. Akasema yule mtumishi aswa anamfahamu huyo babako, mimi namfahamu nini, na pia akasema huwa anakujaga kusali mahali hapa, ila mimi sikumuona, nilikuwa simuoni. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia yeye anasoma chuo mahali hapo, lakini kwa saizi amefika anatafuta mahali pa kujisitiri kwa muda. Nilivyoona hivyo nikamwambia mtumishi, naomba namba yako, baadaye nitakupigia. Akasema haina shida. Na mimi nikakaa mwanamke Mshunami, nikaenda nikaongea kwa mume wangu taratibu. Nikamwambia kuna mtumishi mmoja anasema anamfahamu baba. Nikaanzia hapo kwa sababu ni baba yake. Kuna mtumishi mmoja anasema eti anamfahamu baba Mzee Silabi. Kwa sababu anamfahamu na anasoma hapo chuo na anasema kwa saizi anatafuta mahali pa kufikia. Hivi kwa nini na sisi tuna chumba mahali hapa? Kwa nini tusimhifadhi huyu mtumishi wa Mungu? Akimaliza mitihani yake ataondoka. Mume wangu akasema haina shida, naomba namba yake tuwasiliane naye. Na kweli akawasiliana yule mtumishi, akafika nyumbani, wakaongea vizuri sana. Nashukuru mtumishi akakubali kukaa mahali petu pale. Akasoma, akafanya mitihani yake, akaondoka. Na pia alikuwa bado anaendelea kuja, kila akija akawa anafikia nyumbani kwetu. Lakini siku alipokuwa anaondoka, kuna maneno aliyatamka yule mtumishi, hakika tunamtukuza Mungu. Yalikuwa ya baraka sana katikati ya maisha yetu. Alikuwa anaomba, unaona kabisa mtu anaomba kutoka ndani. Sisi tulimwambia Mungu tunapokea. Na hakika Mungu aliamua kunitumia mimi kama mlango tu. Kuna wakati kuna mtu akaja katika maisha yako anataka utumike kama mlango tu kwa yule mtumishi. Tunaona kabisa huyu mwanamke wa Shunemu alitumika kama mlango kumhifadhi yule mtumishi. Lakini yapo mambo mengi ambayo Mungu alitenda kwenye maisha yao kwa sababu ya lile tendo. Haleluya. Na sisi tulimuona Mungu katika maisha yetu. Tuliona Mungu akitutetea, tuliomba Mungu akitupigania kwa ajili ya hilo tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu mwanamke Mshunami alipokuwa anaondoka, mtumishi wa Mungu Elisha akasema, yani kuna upako ukawa unalia ndani yake. Unasema kutokana na hili tendo ambalo amelifanyia huyu mtumishi, amenihifadhi, nimekula, nimelala mahali pazuri, najisikia ndani yangu kuna kitu natakiwa nimtendee huyu mama, kuna kitu natakiwa nitamke, kuna kitu natakiwa niombe kwa Bwana Mungu wa majeshi atende kwa ajili ya huyu mama. Akamuuliza yule mama, akamwambia, mama, kuna kitu gani unakihitaji nifanye, nitamke, nimuombe Mungu wa mbinguni wa Israeli atende katikati ya hii familia. Yule mwanamke alikuwa hajui aseme nini, lakini mtumishi alikuwa na Elisha akamwambia, nimeona ya kwamba hamna mtoto ambaye anatembea tembea katika hii nyumba, ila tu nimemuona mume wake ambaye ni mzee yuko tu amekaa pale. Elisha akatamka neno akamwambia, mwakani muda kama huu kutakuwa na kicheko cha mtoto katikati ya hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke inawezekana alipata hofu, mume wake ni mzee na mwenyewe umri umeenda, akasema itakuwaje? Lakini alidaka neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe daka neno la Mungu. Haijalishi umeumwa kiasi gani huo ugonjwa, haijalishi umechoka kiasi gani katika hali mbalimbali, daka neno la Mungu asubuhi ya leo. Jua kabisa Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa ana tabia, akitenda huwa analinda baraka yake. Yule mwanamke alibahatika muda kama ule akapata mtoto. Yule mtoto akaumwa, baadaye naye akafariki. Akakumbuka kwa yule mtumishi, akasema inawezekana yule mtumishi alinidanganya ya kwamba yule mtoto amlete juu ya familia yetu. Sisi tuliridhika kukaa namna tulivyo, tuliridhika kwamba sisi hatuna mtoto. Inawezekanaje yule mtumishi anene kwamba mtoto aje kwenye familia yetu, afu baada ya muda tena yule mtoto apotee? Akampigia yule mtumishi wa Mungu na kumwambia baraka Mungu inalinda. Hata kama unaona umeombewa, umeomba sana, afya yako imepona, baadaye unaona kama kuna hali inarudi rudi, usikubali imani yako kushuka. Mungu akitenda anatenda. Anasema baraka za Bwana hazina majuto. Baraka yote ambayo Mungu anakupa, amini kabisa ina majuto. Yule mtoto alikufa, lakini baadaye Mungu wa Israeli alimfufua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wanawake, kanisa linatutegemea. Tutende yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wanawake wa kitofauti, tusiwe kama Miriam. Tunakumbuka katika Hesabu 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Miriam aliamua tu kumteta mtumishi wa Bwana. Haleluya. Sisi wanawake huwa kuna namna tukiamua kukaa vizuri, Mungu huwa anatutumia vizuri sana. Na kwa sababu tuko vizuri katika utumishi, pia kuna kanjia shetani huwa anatafuta. Akipata mwanamke anaweza akaharibu vibaya sana. Yaani anaweza akaharibu vibaya sana. Anaweza akaenda tu kwa mtu, umesikia kitu fulani, alafu hana uhakika. Hana uhakika kabisa.
Kitu ambacho sio kweli ili akuvuruge. Inawezekana kuna baraka yako ulikuwa unaitamani ile pale, anakuletea kitu kadogo, unapokaribia tu kufika baraka yako unaenda kuharibu baraka yako. Ndivyo ambavyo wanawake wengi tupo. Tusiwe hivyo, tukae wanawake wa mfano, tulinde vinywa vyetu wanawake, sio tu juu ya kanisa, hata kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wengine inawezekana ni ndoa zinatusumbua, vinywa, pamoja na system ya dunia hii ambayo inasema kwamba ni 50 kwa 50, lakini Biblia yetu si inatuambia mwanaume ni kichwa. Haleluya. Mwanaume kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa, vivyo hivyo mwanaume ni kichwa katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Usije hata siku moja katika familia ukasema mimi ni kichwa. Familia yoyote ambayo mwanamke anakuwa ni kichwa hainaga amani, hainaga baraka hata siku moja. Hata watoto wale wanaoongoza, kwa kuna mabinti, unakuta kuna vibinti navyo vinaenda kuwa kichwa katika familia zao. Ni kinyume cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tukatengeneze familia bora, tukatengeneze mabinti bora, tukakubali. Na ukikaa ukifuata Biblia ya kwamba mwanamke ni kichwa, mimi mwanamke ni msaidizi, kuna baraka sana. Haleluya. Lakini kuna wanawake wengine kwa sababu ile midomo ile tuliyoumbiwa sasa ile, shetani akishaingia kati, oh, wewe ni kichwa, unakuwa kichwa, unaongea unaongea, unapitiliza, yaani wewe ndio unamaliza kabisa. Mwanamke anashinda, mwanaume anashinda kuongea kabisa. Unajua kwa nini wanaume wengine wanapiga? Akianza kukwambia kitu anakuta umeongea umepitiliza. Mwanaume kwa sababu asili yake sio mtu wa kuongea, anakuta ili kukunyamazisha akupige. Umeona? Kwa nini sasa ufike huko? Bwana Yesu asifiwe. Tuishi katika kanisa, tuishi katika maadili ya kanisa. Ipo baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo Mungu alikuwa na makusudi ya kumweka mwanaume kichwa, mwanamke akapata kuwa msaidizi. Haleluya. Tukisoma, sitasoma, nitaelezea tu hii Hesabu 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Hesabu 12, nitasoma mistari michache. Ngoja. Tunamwangalia Miriam alivyoamua kuinua kinywa chake kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Wanawake tuwe makini sana na vinywa vyetu, tusiwe watu wa kuongea ongea. Ukiona kabisa una rafiki ambaye anaongea ongea sana, achana naye. Kuna rafiki mwingine ukikutana naye tu lazima utende dhambi. Yaani ukisema mimi naenda kwa mama fulani kuongea, ukienda tu kwa huyo mama lazima utende dhambi. Utafika pale atakuanzia ka story, umemsikia mtumishi wa Mungu ametenda kitu fulani, ulitoka vizuri tu. Achana na huyo mwanamke hakufai. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sio lazima uwe rafiki yake, kwani ukiwa usipokuwa rafiki yake utakufa? Kwanza wewe rafiki yako ni familia yako. Azi una familia yako, una watoto wako, na mume wako, hao ndio rafiki zako wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kuwa na marafiki, lakini pia ukapate kuwa na marafiki wale ambao kila ukikutana nao roho yako inajengeka, kuna sehemu wanakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kabisa Hesabu 12 mstari wa kwanza. Miriam huyo akakaa zake. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Umeona, wanaanza hadi kuingilia mambo ya Mungu. Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa ni mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Haleluya. Baada ya Bwana kuona kwamba Haruni pamoja na Miriam, na hapa inavyoonekana Miriam ndiye aliyoanzisha mjadala. Walipoanza kumnena mtumishi wa Mungu, Mungu akachukizwa na kile kitendo. Mungu akawaita hao watu watatu kwamba mtoke mje hemani mwa kukutania ili Mungu aanze kuongea nao. Mtumishi wa Mungu, usijaribu kumnena mtumishi wa Mungu hata kama ni kweli. Ukiangalia hapa ilikuwa ni kweli, kwani ilikuwa sio kweli Musa alioa mwanamke Mkushi? Ilikuwa ni kweli, lakini wewe hayakuhusu. Mwachie Mungu atende kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kuingilia vitu ambavyo sio vya kwako kwa mtumishi wa Mungu, nikwambie lazima kuna ukoma unakuja katika maisha yako. Kuna ukoma mwingine sio ule ukoma ambao unamuona Kabisa watu amepata ukoma mwingine. Ukoma mwingine unakuja kwenye familia yako, unakuta tu mtoto wako haeleweki, unakuta kuna magonjwa hayatoki katika familia yako. Ukoma uko wa aina nyingi nyingi sana ambao unakuja kwenye familia yako, sababu kubwa inakuwa ni kunena vibaya watumishi wa Mungu. Kuna mwingine kazi yake ni kuchambua tu watumishi wa Mungu. Ataanza na Mwakasege, atakuja na Msola, atakuja na huyu, itakusaidia nini? Ni kupata tu laana. Achana na hivyo vitu. Kama kuna kitu kipo juu ya mtumishi wa Mungu, wapo wazee wenye hekima, Mungu atawasemesha, wataenda, wataongea naye na mtumishi wa Mungu ataelewa tu. Kazi yako wewe ni kumwombea mtumishi wa Mungu. Mtumishi mwenyewe huwa unamwombea? Swali liko hapo. Huwa unamwombea? Na wanawake ndio sosi kubwa. Uweze kukuta wanaume wachache sana. Uweze kukuta mwanaume anashughulika na hivi vitu, lakini mwanamke anaweza akatumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu sana. Mwanamke huyo huyo ukifungua mlango tu anaweza akatumiwa na shetani kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo tujue kuvifunga hivi vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kunena nena. Kuna wakati yani tunawakosea watumishi wa Mungu tukapitiliza, yani uoni hata uogopi. Haleluya. Binafsi naogopa sana watumishi wa Mungu. Mungu kama ameamua kumweka mtumishi wa Mungu kwenye kanisa lolote, huyo ni Haruni. Anasema mafuta yanatoka kinywani kwenye kichwa cha Haruni, yanatiririka yanaenda mpaka kwenye pindo la vazi lake. Ajalishi mtumishi wa Mungu yukoje, Mungu ndo amemwamini huyo. Wewe unadhani mwenyewe hajakuchagua wewe au hajamchagua mume wako katika familia yako, ameamua amchague mtumishi huyo mweke hapo? Mungu anajua anaweza na amemwamini yeye pamoja na udhaifu aliokuwa nao. Kumbuka Musa alikuwa na udhaifu. Musa alikuwa na nini? Musa hakuoa Mkushi, alimuoa ni kweli, lakini Mungu alimwamini Musa na alijua kabisa Musa ndo anayeweza akaongoza msafara mzima wa watu wote kuelekea nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi unatakiwa tuwe makini, sije tu tukajizoea laana. Kwa hiyo kama mafuta yanatiririka kutoka kwenye kichwa cha Haruni yanaenda mpaka kwenye vazi la pindo, ujue kabisa vazi la pindo ni sisi tunapokea mafuta kutoka juu ya mtumishi ambaye Mungu ametuwekea. Yale mafuta Mungu ndio yanamimina. Mungu hatoi tu mafuta from nowhere, yanatoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka kama kichwa, yanatiririka yanakuja kwetu. Lakini kama uamini yale mafuta na ule upako ambao Mungu ameweka juu ya mtumishi wa Mungu, yaani utacheza katika kanisa, nakwambia hakuna baraka yote ambayo itakuja juu yako. Amini hivyo. Na ukiona sehemu yoyote, nakupa tu siri, sehemu yoyote ukiona mtumishi yule ambaye yuko pale juu haumheshimu, yaani umuone kama ni wa thamani, ni bora usisali. Kwa sababu utaendaje kusali sehemu ambayo yule kiongozi umheshimu? Inakuwa haina haja. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tubadilike kwa damu ya Yesu. Ni kweli leo ni siku yetu, tunakuwa tunaongea maneno mengi ya kufanya hivi na hivi, basi leo tuongee na hapa tupone. Haleluya. Kama umesikia na ni la kwako, ulipokee kwa damu ya Yesu. Badilika kwa damu ya Yesu. Usiwe mtu wa kunyanyua kinywa chako tu kusema sema tu. Haleluya. Tunza kinywa chako hata kwa ajili ya mume wako, usiwe unamuongelea ongelea tu huyo. Kuna mwingine anaweza akamjibu tu kama rafiki yake, ai naenda sijui nafanya kitu fulani. Huyo ni kichwa cha familia. Uwe na adabu vile ambavyo unaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukijicondition katika adabu, zipo baraka zitakuja kwako. Haleluya. Nakwambia zile baraka za kwenye Mithali wanaosema mwanamke yuko hivi na hivi na hivi, zote zitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka mahali hapa, wanawake tukapate kuwa wanawake wa baraka kwa damu ya Yesu, kuanzia kwa watoto wetu, kuanzia kwa waume zetu, kuanzia kanisani, tukawe baraka kwa damu ya Yesu. Mume wako akikutazama akajivunia wewe kwa damu ya Yesu, akasema hakika Mungu amenibariki huyu mwanamke, hakika Mungu amenipa huyu mwanamke kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tubadilike kwa damu ya Yesu. Ikiwa ulinena chochote kuhusiana na mtumishi wa Mungu yoyote, sio lazima awe mahali hapa, utasimama na mwambie Mungu ni rehemu. Mungu wetu sisi ni Mungu wa rehema. Mungu akisamea afu anasamea moja kwa moja, yaani ndio imeenda hivyo, amesamehe. Kisha utaenda kumwambia Mungu, naomba unisaidie Mungu. Mwambie Mungu, kuna wakati huwa natamani kutenda mema tu, lakini peke yangu mimi siwezi. Mwambie Mungu akusaidie. Haleluya. Tutasimama tuombe kwa ajili ya maombi, then tutaendelea kwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako Jehova. Umesema nasi asubuhi ya leo wanawake, nasi tunakushukuru sana kwa ajili ya maneno haya ambayo umenena juu yetu. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine tulinyenyua vinywa vyetu kwa watumishi mbalimbali katikati ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Tunaomba Mungu utusamehe. Au Inawezekana tulisema tu kwa ajili ya watu wengine ambao sio watumishi. Tunaomba turehemu, Jehova. Umesema wewe ni Mungu wa rehema, umesema ni Mungu ambaye unasamehe maelfu kwa maelfu kwa ajili yako mwenyewe. Asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu tusamehe wanawake ambao tuko mahali hapa Jehova. Samehe maneno yote ambayo tumewahi nena, fikra zote ambazo tumewahi zifikiri Jehova, hata kwa ajili ya watumishi wa Mungu zile fikra mbaya. Jehova turehemu. Bwana Yesu tusamehe, tutakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zaidi ya yote, asubuhi ya leo tunaomba neema yako Jehova. Sisi kama wanawake, kuna wakati tunatamani kutenda mema juu ya familia zetu, juu ya kanisa Jehova. Asubuhi ya leo tunaomba tusaidie, tuwezeshe Jehova. Tunajikabidhi katika mikono yako. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tuwezeshe, ili tuweze kuona baraka katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jehova, mahali hapa tunajifunika kwa damu ya Yesu. Asante Jehova kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu, amen. Tukawe watendaji wa neno na wala sio.